Jaribu kuwaridhisha wale unaoishi na wewe. Wewe kuna watu wako juu yako, alwalidan, wazazi wawili. Ishi hali ya kuwaridhisha nani? Wazazi wako. Kuna watu wako chini yako, ishi ukiondoka waseme Allahumma ighfir lahu warhamhu. Ishi kwa namna wataridhika na wewe. Una mke, ishi naye vizuri, mfanyie wema mkeo, ili aone kwamba mpaka ajiulize swali. Kuna mwanamke wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam aitwa Ummu Salama. Ummu Salama alikuwa na mumewe Anas. Alipokufa mumewe, Ummu Salama alihuzunika sana akisema, nitapata wapi mume kama yule? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alikuja kumfundisha Ummu Salama dua au dhikri ambao astahiki kusema ili ipunguze msiba. Allahumma ajirni fi musibati wakhlufni khairan minha. E Mola, nipe malipo thawabu kwa msiba ulionifika, nipe ajri, na vile vile Allah unipe badali bora. Umu Salama katika dua hii alofundishwa akasita, akamwambia Rasulullah, hivi kweli nitapata mume mzuri kuliko mume wangu Abu Salama? Akashindwa kuisema mara ya kwanza, akifikiria namna Abu Salama alivyoishi naye vizuri, aona nani atakuwa mume mzuri kuliko nani? Abu Salama. Jiulize wewe unaishi na mke wako, hivi mke wako anaamini wewe ni mtu mzuri? Tuko pamoja? Hizi ndio njia za kufaulu. Yawezekana mzuri katika swala, Allah ameridhika na swala yako, Allah ameridhika na usomaji wako wa Qur'an, Allah ameridhika na dhikri yako unaoleta, mashaallah, macho yako angalia chini, lakini Allah hajaridhika na unavyoishi na mkeo nyumbani. Ukiingia nyumbani ni kama simba. Siku ukimwaga mkeo wasafiri, asema alhamdulillah, Allah ajalie, amesema wiki moja hivi, wiki tatu, ya Rabbi, asirudi mapema huyo angalau. Sasa wewe utakapokuwa waishi na familia kwa mfumo huu, hutoweza kufaulu. Kuna bwana mmoja msomi alikuwa amekaa na mkewe asoma historia ya Kiislamu, akisoma zile empire za Kiislamu, akawa anasoma utawala wa Abbasia, daulatu Abbasia. Sasa akiwataja wale wafalme maamiri wa Kiabbasia walikuwa na majina ya nyongeza, laqab. Wengine wanaitwa Al-Mu'tasim billah, Al-Mutawakkil ala Allah, majina kama hivyo yameekwa. Majina haya yakamfurahisha sana, akamwambia mke wake, hawa walikuwa na majina mazuri, angalau huyu aitwa Mu'tasim billah, huyu aitwa Mutawakkil ala Allah, huyu anaitwa Rajaullah, huyu sijui anaitwa nani. Akamuuliza mkewe, mfano, natamani lao ingekuwa na mimi niko kwenye hii dola, mke wangu, ungenichagulia nani niitwe nani? Mkewe akamwambia, ningekutagulia ningekuita a'udhu billah wal iyadhu billah. Tumeelewana? Yeye afikiri na yeye ataambiwa apewe jina almultaji ila Allah, sijui nani. Ewe mke anambia, ungeniita nani mke wangu? Ambia aliyadhu billah. Kwani mimi shetani? Chagua jina lingine basi dogo hilo kubwa sana baya hilo. Akamwambia ashku bathi ila Allah, jina langu ningekuita Mungu nakushtakia na huyu bwana. Sasa wewe kweli utafaulu siku ya Kiyama? Mkeo alia na Mungu kwa ajili yako, wewe utafaulu kweli? Watoto wako. Kwa hivyo njia ya pili ya kufaulu ni kila aliye na wewe aweze kuridhika na wewe. Wazazi wako wawe na furaha na wewe, mkeo. Ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ridha Allahi fi ridhal walidain, Radhi za Allah ziko pamoja na radhi za nani? Wazazi wawili. Wasakhtullahi fi sakhatil walidain, hasira za Allah ziko pamoja na hasira za nani? Wazazi wawili. Ukikosa radhi za wazazi, hata ukaswali 100,000 kwa usiku mmoja, wewe huna faida, huwezi kufaidika, kwa sababu Allah asema anishkur li wa wali walidaik, nishukuru mimi na wazazi wako. Tuko pamoja? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema khairukum khairukum li ahlihi wa ana khairukum li ahli, mbora wenu mtu ambaye atakuwa pazuri mbele ya Allah ni yule atakayeishi vizuri na familia yake, na mimi mtume naishi vizuri na familia yangu. Kuna watu wana dini ni kuangangari, si ndio? Akisalimiwa itiko stop. Akiingia nyumbani, salamu alaykum baba, laleni. Hamjalala mpaka sasa hivi. Hana time ya furaha ndani ya nyumba. Hiyo sio dini. Dini uwe mtu mzuri ambao ukiondoka watu watajiuliza. Kun rajulan, kuwa ni mtu idha atau man ba'dahu yaqulun qad marra wa hadha al-athar, kuwa mtu ambao ukiondoka umeacha athari, watu wanaiona kwamba hapa tumepungukiwa na mtu. Usiwe mtu ukiondoka watu wasema alhamdulillah tumepumzika.